Nikasema nimetoka Eswatini nimezeeka. Ehe. Bismillah. Kila mtu anarekodi vizuri hapa ananipata eh? Wewe unanipata vizuri kwa unapata masikio. Unanipata vizuri eh? Natakiwa tupokee sawa sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwanza kurejea salama Dar es Salaam Tanzania, na kwa kutujalia kupata ushindi, sio tu ushindi, ni ushindi mnono kweli kweli kwenye michuano mikubwa yenye hadhi kubwa ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu ngeni, lakini timu ngumu kweli kweli, Nsingizini Hotspurs. Tumefanikiwa, tumepata ushindi. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao, kutokana na malengo tuliyojiwekea na mabadiliko ya timu yetu ambayo tumeifanya ndani ya wiki mbili hizi, yameisaidia Simba Sports Club kuweza kupata ushindi ambao tulihitaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev, ambaye ndani ya kipindi cha muda mfupi tulimkabidhi mfupa mgumu, lakini ndani ya kipindi cha muda mfupi ameweza na amefanikiwa kuibadilisha Simba, na hatimaye jana kila mwana Simba ameiona Simba ambayo aliitamani kwa miaka mingi. Yote kwa yote, tumemaliza mechi ya kwanza, tumeshinda, lakini bado hatujafuzu. Hili kila mwana Simba anapaswa kuelewa hilo, ya kwamba tumeshinda lakini bado hatujafuzu. Kufuzu ni kukamilika kwa michezo yote miwili. Tayari tumemaliza mchezo wa kwanza, tumebakisha mchezo wa pili ambao ni tarehe 16. Dakika 90 za tarehe 16 Jumapili ndizo ambazo zitatuhakikishia ya kwamba tumefuzu ama la. Lakini yote kwa yote, sisi tuna kila sababu ya kujivunia hiki ambacho tumekipata. Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Ukiangalia Afrika zimechezwa mechi nyingi, lakini timu mbili tu ndizo ambazo zimeweza kupata ushindi wa magoli matatu kwenda mbele ugenini, Mamelodi pamoja na mnyama Simba Sports Club. Ndio muone ya kwamba haikuwa nyepesi hata kidogo kwa Simba kupata ushindi ule, na ndio maana tuna kila sababu sisi wana Simba kujivunia ambacho tumekipata, kufurahia ambacho tumekipata, lakini kubwa kabisa ni kuchukua ushindi ule na kuangalia mechi ya marudiano tunaingiaje Benjamin.
Ya kama unaona kidogo.
Ya wakati tunamchukua Dimitar Pantev, maneno yalikuwa mengi, lakini sisi tulikuwa tunajua tunafanya kitu gani na tumemleta mtu wa aina gani. Tulifahamu filosofi yake ya ufundishaji, tunafahamu ubora wake, tunazijua mbinu zake na tunajua maarifa yake aliyokuwa nayo, na ndio maana tukaamua kuvunja benki na kuingia Botswana na kumchukua Dimitar Pantev. Hizi ni wiki mbili tu ndizo ambazo Dimitar amekaa na timu yetu na tumeona mabadiliko makubwa kweli kweli. Unaweza kusema kwamba amekaa na hii Simba kwa muda wa mwaka mmoja pengine, lakini ni siku 14 tu kuanzia tarehe 28 mpaka mechi imefika tarehe 19, unaiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli kweli. Kila mikazo tumeliona, kila tatuu tumeliona, kila la kibabe kweli kweli tumeliona. Tumeona kasi kwenye timu yetu, tumeona pasi za uhakika kwenye timu yetu, tumeona mashambulizi mfululizo kwenye timu yetu, tumeona wachezaji wanacheza bila kuchoka kama mashine, tumeona wachezaji wakishambulia na wakikaba muda wote, na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunataka.